Akaanza vizuri. Tunajua na tunafahamu kuwa Mungu ndiye Mungu, tena ndiyo mkuu, si ndio? Naomba kufahamu kuwa ile sadaka Mungu aliyoitoa ya mwanaye alimtolea nani?
Mm-hmm. Sawa.
Na yeye ndiyo Mungu mkuu.
Mm-hmm.
Kwa sababu hakuna mamlaka ya juu kumzidi yeye Mungu.
Mm-hmm.
Na Biblia inasema alitununua. Naomba kufahamu alitununua kwa nani?
Mm-hmm. Tulikuwa tumeuzwa kwa nani? Na ndo aende akatununue. Sawa sawa, swali lina akili sana. Kwanza, ile sadaka ya mwanaye wa pekee ilikuwa ni mbegu ambayo Mungu aliipanda.
Mm-hmm.
Mbegu, na nisikilize vizuri, ilikuwa ni mbegu ambayo Mungu aliipanda kwa ajili ya kupata ulimwengu wote ugeukie kwake.
Sawa.
Ndio maana alitoa sadaka ya kuuma ambayo ni mwanaye mpendwa Yesu Kristo. Umeona? Na sasa tunajua yeye ni mkuu.
Mm-hmm.
Alimpa nani hiyo sadaka?
Hapo sasa.
Kama alivyosema, alitoa kwa nani? Jibu ni aliitoa kwa ajili ya ulimwengu ili kupata ulimwengu. Tunaenda polepole tu ataelewa.
Ndio.
Ndio maana kitabu cha Yohana 3:16 kinasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Ndiyo.
Umeona, kwa maana yake ni upendo wa Mungu kwa ulimwengu ambapo aliipanda hiyo mbegu kwa ajili ya kupata ulimwengu, kwa sababu aliupenda sana ulimwengu.
Ndiyo.
Na kwa sababu aliupenda ulimwengu inabidi atoe kitu ili kuupata ule ulimwengu. Ndio maana yake. So yeye alitoa sadaka yake hiyo kwa ajili yetu sisi ambao ndio ulimwengu wenyewe. Maana yake sisi ndio tumepewa mwana wake wa pekee kama zawadi ili tuweze kuokolewa kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ndio ametolewa kama zawadi ya ulimwengu kwetu sisi.
Mm-hmm.
Sasa labda hapa tusome andiko moja.
Ndio.
Tuone kwa sababu ya swali hili. Wakorinto wa pili 9:9.
Mm-hmm.
Wakorinto wa pili sura 9 na mstari utakuwa ni wa 9.
Sawa. Biblia inasema hivi.
Ndiyo.
Kama ilivyoandikwa.
Kama ilivyoandikwa.
Ametapanya.
Ehe.
Amewapa maskini.
Ehe.
Haki yake yakaa milele.
Sasa unaona kwa andiko hilo mbegu ile aliitapanya akatupatia sisi masikini tuliokuwa tunangojea hukumu kwa dhambi zetu, lakini baada ya kuipata ile sadaka ya mwanawe ambaye ni mwanaye mpendwa, sasa tumehesabiwa kuingia katika raha ya milele pamoja na yeye kwa sababu ya sadaka aliyoitoa. Hivyo basi aliitoa sadaka kwetu sisi, alitupa sisi.
Mm-hmm.
Umeona, maana yake ile ni zawadi kwetu.
Ndiyo.
Ndio maana unaona tunahubiri Injili ili watu waweze kumpokea Yesu Kristo kama zawadi ambayo imetolewa, ni sadaka iliyotolewa na Mungu mwenyewe ameitoa kwetu sisi kama zawadi, ambayo zawadi hii lazima tuweze kuipokea.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana yake usipompokea Yesu, zawadi ile umeikataa.
Ndiyo.
Ndio maana yake.
Ni kweli.
Kwa ndio maana alitoa kwetu, kwa sababu kama alivyosema yeye Mungu alikuwa hapandi hiyo sadaka kwa ajili ya maongezeko. Maana unajua sadaka ni kwa ajili ya maongezeko, hasa mtu anapotaka upako wa mtu fulani ambaye ni mkuu kuliko yeye, maana anaenda anatoa sadaka kwa ajili ya madhabahu.
Ndiyo.
Lakini Mungu yeye alitoa kwetu sisi kwa sababu yeye hana mwingine. Yani yeye ndio topo pale juu.
Ndiyo.
Lakini hiyo ilikuwa ni kwetu. Ndio maana anasema ametapanya, amewapa masikini. Maana yake tumepewa sisi ambao tunasema tulikuwa ni masikini. Mfano, nitampa mfano. Unaona vile alivyo baba yetu, baba nabii mkuu, unaona vile alivyo mkuu yeye. Hana kusema eti atapeleka sijui kwa nani sijui na nini au kuna sijui no. Kwa yeye unaona anachokifanya, ndio tunarudi kwenye lile andiko, ametapanya amewapa masikini. Ndio maana utaona watu mbalimbali sasa anawasaidia mitaji, watu mbalimbali anawapa vyombo vya usafiri, watumishi wa Mungu anawabariki, kuna wengine anawajengea nyumba, wengine anawajengea makanisa na nini.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio hiyo sasa unasikia ametapanya amewapa masikini. Ndio mfano sasa huu wa Mungu kuwa amewapa masikini ile sadaka mwana wake.
Mm-hmm.
Ndio maana. Kwa hiyo hilo nadhani atakuwa amelielewa, lakini niende kwenye swali B sasa lilouliza.
Ndiyo.
Nasema Mungu alitununua, ametununua.
Mm-hmm.
Sasa huyu muuzaji ni nani? Na sisi tulikuwaje kuwaje?
Ehe.
Yes, okay, nianze kulijibu hilo.
Ndiyo.
Kwanza tukumbuke Yesu alilipa gharama kubwa sana kwa wokovu wako.
Mhm.
Bei ya damu yake inayogharimu damu yake.
Mhm.
Tunaona katika kitabu cha Petro wa kwanza pale ambapo anasema kwamba hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo bali kwa damu hii ya thamani ya Yesu Kristo. Neno kukombolewa ni neno linaloashiria kununua. Ndio maana ya neno kukombolewa.
Mm. Mhm.
Tutaenda tu hapa tutaelewa. Na sisi sasa tunanunuliwa au kukombolewa kwa damu.
Ndiyo. Mhm.
Damu yake Yesu Kristo.
Ndiyo.
Ndio maana yake. Kwa maana kwamba neno kukombolewa au ukombozi limetumika sana katika Agano Jipya na linafaa kujifunza ndani yake.
Mhm.
Inastahili sana kuona kile Agano Jipya linasema kuhusu ukombozi wetu, kwa sababu kukomboa kuna maanisha tu kurudi kutoka kwa utumwa, kurudi kutoka utumwani.
Mm. Mm.
Kumbuka wakati wa uhuru, wakati uhuru wa mtumwa unaponunuliwa, neno kukombolewa lilitumiwa.
Ndiyo.
Walinunuliwa kurudishwa kutoka utumwani, maana yake wameenda kukombolewa kule.
Mhm.
Sasa kumbuka, tulikuwa watumwa wa dhambi, watumwa wa mauti, wa giza na shetani, na damu hii ilitununua ili tusiwe watumwa tena.
Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa bei ya kununua uhuru wako kutoka kwa dhambi na kifo ilikuwa gharama yake ni damu ya Yesu Kristo.
Mm.
Sasa Yesu alitukomboa kwa damu yake, alitununua tena kutoka katika utumwa wa dhambi na kifo. Naomba nielezee hapa kidogo.
Mm.
Shida ilianzia kwenye bustani ya Edeni, pale ambapo Adamu alikubali kuvua taji ya utukufu na kumpa shetani uhuru wetu ukawa umeibiwa tayari, na tayari tukawa watumwa wa Ibilisi.
Ndiyo. Mm.
Sasa kuna prosesi za kumkomboa yule mtumwa ambaye amekuwa hivyo. Kumbuka Mungu alimweka Adamu kuwa Mungu huku duniani, na azma ya shetani siku zote tayari anataka kuwa Mungu, na ndio maana unakumbuka tangu mbinguni akataka kumpindua Mungu, hilo likashindikana, akatupwa huku duniani.
Mm. Mm.
Sasa shauku yake ya kutaka kuwa Mungu bado ilikuwa iko pale pale, na alipoona kuna Mungu kaletwa tena huku duniani, akaamua kuwa atapambana kuhakikisha anamvua taji ya uungu na yeye kuwa Mungu, na huyu mtu ambaye alikuwa ni Mungu then amfanye kuwa ni mateka wake, amfanye kuwa ni mtumwa wake.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa sasa kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi yake ilitakiwa ilipwe gharama ya kumtoa kwenye utumwa ambao shetani amemfanya kuwa mtumwa huyu binadamu. Kwa sababu Adamu tunasema alinyenyekea yeye mwenyewe kwa shetani, akavua taji ya utukufu aliyovalishwa ya uungu ile, akaivua akamkabidhi shetani, na alipomkabidhi shetani mamlaka yote shetani akayachukua, alafu akamfanya mwanadamu kuwa mtumwa.
Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Ndio maana unaona Wayahudi ambao Yesu alizungumza nao wakikabili swala hili, kwa sababu alisema juu ya kuachiliwa au juu ya kukombolewa tuseme.
Mm. Ndiyo. Mm.
Mfano hapa ningependa tuweze kupasoma Yohana 8:33 mpaka 36.
Ndiyo.
Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 33 mpaka 36.
Sawa.
Ehe.
Yohana sura ya 8 33 mpaka 36.
Mstari wa mpaka 36. Yes.
Sawa.
Mm-hmm.
Biblia hapa inasema hivi, sura ya 8 mstari wa 33 inasema hivi: wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Yes. Mm-hmm. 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 Ndio. Mm-hmm.
Nawe wasemaje mtawekwa huru?
Umeona sasa hilo swali limekuja hapo. Ndio.
Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Ehe. Mm. Ehe.
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, ila mwana hukaa siku zote.
Mhm. Ndio.
Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Ehe. Unaona, ikiwa wameudhika sasa hawa Wayahudi hawa kumsikia Yesu akizungumza juu yao kuwekwa huru, walijua historia ya taifa lao na walielewa kabisa kwamba kulikuwa na nyakati ambapo taifa lao lilikuwa limeuzwa utumwani na kwa mataifa mengine, lakini walijivunia sana kwamba wao hawakuwa watumwa tena.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe Yesu anachoongelea ni kitu kingine kabisa.
Mm. Ndiyo.
Umeona, Wayahudi pia walijua kwamba sababu za wazao wao kuingia kule utumwani ilikuwa ni kwa sababu ya mambo kama vile ibada za sanamu na uasi wao dhidi ya Mungu.
Mm.
Kwa hiyo walipotangaza kwamba hawakuwahi kuwa watumwa kwa mtu yeyote, Walikuwa wanazungumza kwa kiburi kabisa, wanamwambia wakati anasema sasa nyinyi mmekuwa watumwa, anaambia hatujawa watumwa wakati wowote.
Ndiyo.
Sasa walikuwa wakisema hawajawahi kukosa, kwa hiyo hapakuwa na sababu ya wao kuuzwa utumwani. Ndiyo maana ndicho nilichokuwa nakiongea. Hata hivyo Yesu alipozungumza nao juu ya kuwekwa huru, walipinga bila kutambua kwamba hakuwa anarejelea utumwa wa asili, utumwa huu wa kuchukuliwa nchi, no, bali ni utumwa wa kiroho.
Ndio.
Kama ndugu yetu alivyouliza swali, tumenunuliwa sisi kutoka kwa nani?
Yes.
Umeona? Kwa sababu tunakumbuka wakati huo Yesu amekuja tayari, Roman Empire ilikuwa iko tayari, ndio imeshaanza kutawala. Na Warumi wao walibadilisha aina ya namna ya kudili na mataifa ambayo wameyashinda, mataifa yote, kwa sababu kulikuwa na utawala wa Babeli, kulikuwa na utawala wa Wajemi na Wamedi, kukaja utawala wa Wagiriki chini ya Alexander Mkuu.
Ndio.
Wote wale walikuwa wanatumia njia moja, yani wakikuchukua, yani wakipiga taifa lenu wanawachukua nyinyi kuwapeleka kwao utumwani.
Ndio.
Lakini Warumi walipokuja wao hawawachukui, wakiwashinda wanawatumia wakala kule, alafu huyo wakala anaanza kuwafundisha tamaduni za wapi, za kule kwao. Kwa hiyo nyinyi ndio bado unaona wanajiona tuko huru, hatujapelekwa utumwani. Waona tuambiaje tumepelekwa utumwani? Sasa kumbuka, Mungu hakuwahi kumuumba mwanadamu awe mtumwa wa dhambi na kifo. Mungu hakuwahi kufanya hivyo. Mungu aliwaambia Adam na Hawa wasitende dhambi.
Ndio.
Walifikiri kwamba Mungu alikuwa akijaribu kuwa muovu labda na kuwanyima mambo fulani. Hawakuwa na wazo kwamba Mungu alikuwa akijaribu kuwalinda dhidi ya kujitia chini ya utumwa na ukatili wa mateso ya dhambi kutokana na huyo atakayewaweka utumwani ambaye ni Shetani. Lakini Adam na Hawa waliamua kuwa wanajua vizuri zaidi kuliko Mungu, na hata hivyo walichagua njia ya dhambi. Na kila mwanadamu tangu wakati huo amefanya dhambi na kujisalimisha kwa utumwa wa dhambi. Kwa hiyo Yesu Kristo sasa hapa ilimbidi aje alipe gharama iliyokuwa inahitajika kuununua uhuru wetu. Yaani hili sasa haijalishi mwanadamu yeyote anawaza nini, kwa sababu wote tunahitaji kile Yesu alichokifanya, kwa sababu ili tuweze kuwa huru kuondokana na ule utumwa wa dhambi, lazima ilibidi kuna mtu aje anunue, alipe gharama, kwa sababu vinginevyo ni sisi ndio tungekuwa tunalipa.
Ndio. Ndio.
Maana ukumbuke Mungu alipowaambia Adam na Eva, siku mtakapokula matunda ya huu mti mtakufa, walidhani Mungu anatania. Na baadaye walipokula hawakufa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ikaonekana kama labda, lakini kifo kilikuja. Sasa hawa watu walianza kufa kwanza rohoni, alafu baadaye matokeo yakaja kuonekana mwilini.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa sababu Mungu alisema kufa lazima mtakufa, ili sasa tusife tufanye nini sasa? Ilimbidi Mungu amtoe sasa mwanae, yeye ndo aje afe, kwa sababu Mungu, Biblia inasema ahadi yake ni kweli.
Ndio.
Kama aliwaahidi kuwa kufa mtakufa, manake lazima kifo kikuwepo. Yaani ni kifo unakufa rohoni, alafu na mwilini kabisa unakufa.
Ni kweli.
Kwa hiyo ilibidi sasa aje Yesu yeye afe kubeba ile dhambi ili sisi tusife. Ndio maana Biblia inasema alipigwa ili sisi tuwe hai. Alikufa ili sisi tuwe wazima. Kwa maana yake ile ahadi inatimia vile vile. Kwa hiyo Yesu sasa mtakatifu asiyejua dhambi akabebeshwa dhambi, akafa yeye ili sisi tuwe tuko huru, kwa sababu ukumbuke ahadi ya Mungu ile aliyowaambia kuwa kufa mtakufa. Kwa tulikuwa tuko hoi kujiweka huru, inaonekana kama juhudi zaidi watu wanavyoweza katika kutafuta tiba ya magonjwa ndivyo magonjwa mapya yanavyojitokeza kwa kadri wanavyoendelea kutafuta tiba.
Ni kweli.
Kwa hakuna kiasi cha ushawishi wa kisiasa na vita vya wenyewe kwa wenyewe vinaweza kukuweka huru kutokana na udhalimu wa dhambi. Mambo hayo yanaweza kufanya kazi katika asili, lakini hayana athari kwa nguvu za kiroho. Kwa hiyo kumbuke, alipotukomboa sisi huyu Yesu Kristo alilipa bei ya ununuzi na akakununua tena kutoka kwa utumwa wa dhambi na kila kitu dhambi ambacho inaleta kwa pamoja, kwa sababu dhambi na package yake ambayo inakuja nayo. Kwa hiyo kwa maana kuwa sasa, ndio maana unaona unapompokea Yesu, shetani hana haki tena juu yako, kwa sababu wewe si wake tena. Wewe tayari umeshanunuliwa, umetolewa utumwani, kwa sababu kuna mtu amekuja kulipa gharama hiyo ya kukutoa wewe utumwani. Kulingana na swali lake amesema alitununua kutoka wapi? Ni kutokana na shetani ambaye tayari Adam alipomkabidhi ile taji alikuwa tayari amejiweka chini ya utumwa wa huyu ibilisi.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi tena kukutendea kama mtumwa wake. Unapompokea Yesu hauwi tena wa dhambi, mauti na shetani, manake unakuwa umewekwa huru mbali na mwana. Kwa hiyo Jibu rahisi, ametununua kutoka wapi? Ametununua kwa bei ya gharama ya damu yake kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kutoka kwa shetani.
Mhm.
Ndo maana leo hii wewe ukisema mimi tu nimekubali tu kuwa mimi tayari nimekubali kumpokea Yesu, shetani hana nafasi kwako tena, kwa sababu tayari pale damu ya Yesu imekununua tayari na umekuwa uko huru.
Ndiyo. Mhm.
Yes.